Nancy Gathungu ameapishwa kama mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali baada ya bunge kuidhinisha kuteuliwa kwake. Gathungu anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Edward Ouko aliyemaliza muda wake mwezi Agosti mwaka jana. Kuchelewa kwake hata hivyo kumesababisha mrundiko wa stakabadhi za fedha zinazosubiri kukaguliwa, jambo ambalo Gathungu sasa amesema litapewa kipaumbele. Kama mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, Nancy Gathungu atatakiwa kukagua akaunti za taasisi zote za serikali kuu na zile za kaunti na kuhakikisha kuwa rasilimali za umma zimetumika inavyostahili.
I'm assuming office at challenging times, owing to the gap that existed between the expiry of the term of my former colleague and predecessor, FCPA Edward Ouko, and my assuming office. This has occasioned a backlog of audit reports, and my priority, therefore, will be to put mechanisms to clear the audit backlog as soon as possible so that entities may hold their annual general meetings and development partners can also get feedback on spending of the projects they support. And most importantly, the people of Kenya and other stakeholders can get information on how public resources have been managed for their benefit.
On many occasions, Kenyans have been treated to reports of misuse and outright pilferage of public resources. The duty to prevent this kind of public theft and protect public resources falls on the office that you have been appointed to.